Tunakumbushwa kwamba tunaye Bwana mmoja na yatupasa kumtii huyo peke yake. Lakini ndugu zangu, kama mnavyofahamu, tunaishi katika nyakati ngumu sana ambazo Femi Adeleye kwenye kitabu chake cha Preachers of a Different Gospel anasema tumehama kutoka kwenye sola Deo tumeingia kwenye sola pastora. Tumehama kutoka kuwa na Bwana mmoja tu, Mungu mmoja ambaye tuko tayari kumtii, tumehamia kwenye mchungaji tu. Mamlaka ya Mungu yamehamishiwa kwa mwanadamu, na tutaongea zaidi jambo hilo hapo baadaye. Lakini ni kizazi cha ajabu kimeibuka ambacho mchungaji ndiye anayeonekana kwamba anastahili utii hata anapotuelekeza katika njia zilizopotoka. Ndugu zangu, naomba niseme yuko Bwana na yuko Bwana mmoja tu, na yeye anaposema nasi tunapaswa kumtii yeye kuliko wanadamu. Petro aliwaambia imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Wito tulioitiwa ni wa kumtii huyu Bwana mmoja, lakini pia tumeitiwa imani moja katika Kristo Yesu, imani itupayo ukombozi, na ni kwa kumwamini yeye kama Efeso 1:13 inavyosema tunaokolewa, na sio zaidi ya hiyo. Imani moja, imani katika Kristo Yesu, sio katika vitu vingine, sio katika vitu vinavyoonekana, sio katika wanadamu, lakini imani katika Yesu na katika Yesu peke yake. Hata hivyo, kutokana na kiu kubwa iliyopo sasa ya mafanikio ya mwilini, waamini sasa hivi wanazo imani tofauti tofauti, imani nje ya Mungu, imani ambayo si moja, imani zaidi ya moja. Watu sasa wanafundishwa imani nyinginezo. Mtumishi mmoja akaandika akasema, they have abused faith and turned it from faith in God to faith in faith or faith in the man of God. Imani imetoka kwa Mungu na tunafundishwa imani katika imani au imani katika mtumishi. Lakini naomba tukumbushane, imani ni moja, imani katika Yesu wa msalaba.